Athumani Juma Yengayenga, mkazi wa Kawajenze, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, amelazimika kufunga ndoa na wake watatu kwa siku moja kwa kile alichodai anahofia kuachwa kama alivyoachwa na mke wake wa kwanza. Yengayenga na wake zake wamefunga ndoa hiyo Julai 8 mwaka huu katika msikiti mkuu wa Ijumaa, ndoa iliyofungwa na shehe wa mkoa wa Katavi, Shehe Mashaka Nasoro. Katika mahojiano yake na Global TV, bwana harusi anadai awali alikata tamaa ya kuoa tena baada ya kuachwa na mke wake wa kwanza, lakini baada ya kufikiria kuoa tena alijipangia kuoa wake wanne kwa pamoja ili ikitokea ameachwa na mmoja wao abaki na wengine watakaomfariji.
Namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hili lililotokea kwa siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 7. Mimi naitwa Asumani Juma Muhammad Yengayenga, mzaliwa wa Tabora, lakini mpaka sasa naishi Mpanda Katavi. Mimi nimefunga ndoa jana siku ya tarehe 8 na wake zangu watatu. Hapo mwanzo nilihangaika sana kuwashawishi mpaka kifika kipindi kukubali kufunga ndoa. Nilitumia akili nyingi sana kuzungumza nao ili waweze kunielewa, kwa sababu ilikuwa ni swala zito. Wao tu binafsi wao walishangaa, wao kama wao, kila mmoja ananiuliza inakuwa kuwaje, inakuwa kuwaje. Kumbe mimi mwenyewe binafsi, kwanza kabisa kabla sijawaoa hawa wake zangu watatu, nilikuwa na mke. Huyo mke nimekaa naye akiwa peke yake. Nilitamani nioe mke mwingine, maisha na mimi mwenyewe naona kama haiwezekaniki kuwa mwanamke mwingine na yule nikiwa naye. Kwangu mimi ikawa ni tatizo. Nilifikiria sana na iliniumiza baada ya yeye mke wangu yule kuniacha. Nikaona sasa hapa imeshakuwa tatizo. Nitamani kukaa bila mke kabisa. Yaani masuala ya kuoa niliacha. Lakini baada ya kufikiria kuoa, sikutamani tena kuoa mwanamke mmoja, nitaka nioe wanawake wane kwa pamoja, ili akiniacha mmoja nibaki na watatu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa ni yani kama vile bahati nikawa nimepata, lakini ni changamoto kuwapata, kwa sababu huwezi kuambia leo bwana nataka niwaoe, siku hiyo moja wakawa wamekubali. Hapana. Nilianza kuandaa maandalizi kidogo kidogo. Tafuta wa kwanza Bi Fatuma hapo, nikamkuta, nikazungumza naye, nikasema mimi nakupenda, nataka kukuoa. Akanielewa, una mke? Nikamwambia ni naye, lakini mke wangu yule ndio hivyo, tushaachana. Kwa mimi nataka nikuoe wewe, tutafunga ndoa. Nikasema hapana, nataka nikuchukue tu kwanza uwe mke wangu. Akasema hapana, kama kunichukua tu haiwezekani, nataka tufunge ndoa. Nikasema inshallah inawezekana, ila ndani ya moyo wangu nilikuwa na mashaka. Sasa nikimwoa huyu ndio kama yule ananiacha tena. Nifanye maandalizi sasa ili huyu akiniacha niwe na mwingine. Nikaanza kutafuta mwingine. Bi Salma bado hajawa mke, nikawa naendelea kutafuta mwingine, ila ameshakubali kuwa na mimi Asumani. Nikasema inshallah. Nikajitahidi huku na kule kimaisha na banga banga natafuta, basi nikawa nimepata mwingine. Nikazungumza naye akanielewa, na baada ya kunielewa akaniuliza una mke? Nikasema hapana, mimi mke sina, ila nina mchumba. Na mchumba yule ndio hivyo mchumba wa sasa. Takuoa takuoa haifiki, takuoa takuoa haifiki. Sasa kumbe bwana nikuoe wewe unasemaje? Akasema mimi niko tayari. Nikasema inshallah. Akawa amekubali. Lakini zoezi la kutafuta alikuishia hapo, nikawa bado naendelea huku na kule naangalia. Yule bado hajawa mke, na yule naye wa kwanza kumtafuta naye hajawa mke. Nikawa naendelea kuishi mimi kama mimi. Sasa pale ikawa ni changamoto katika kuishi na wanawake, kama vile wapenzi. Wakawa wapenzi wengi. Tena wengi kweli, wananichanganya mara huyu mara huyu mara huyu mara. Sasa nashinda kuelewa ni muoe nani. Sasa nafikiria sana nyuma. Sasa yule mbona ameniacha, shida nini? Nikasema hapana, hapa nitimize ahadi yangu niliyonuia mwanzo. Nitafute wanawake wane, kama watalizia inshallah nifunge nayo ndoa wote wane. Lakini sasa ikawa ni changamoto kuwapata, kwa sababu kila mmoja ukiambia kwamba nafunga ndoa, nataka nifunge ndoa na wanawake wane kwa siku moja, hawanielewi. Wanasema kwamba hiyo swala hatujawahi kuliona, hatujawahi kulisikia. Nafanyaje sasa mimi?
Nikaamua kutumia mbinu moja ili niweze kuwapata na wao ili waweze kulizia. Nikasema sasa kumbe yule wa kwanza yule nilianza kuzungumza naye nitakiwa nimchukue kwanza nimweke ndani. Lakini nisifunge naye ndoa, awe kama vile mke ambaye kwa sijafunga naye ndoa. Akakubali, akalizia, nikamweka ndani. Lakini mara kwa mara alikuwa ananiuliza kwa sababu alikuwa ananiona naishi naye kama mume, lakini sasa situlii na kwa mara huku mara huku mambo mengi. Kumbe mimi zoezi langu la kuendelea kutafuta, ila uzuri wangu mimi akawa akiniuliza vipi na natafuta mwingine bwana, muwe wawili. Bahati nzuri akawa ameshapata taarifa kwamba tayari na mchumba. Akaniuliza, sikutaka kumficha. Kama ni kweli ni mke wangu yule, ila sio mke wangu kwa sababu sijafunga naye ndoa. Nyinyi wote ni wachumba. Mimi sina mke mpaka saizi. Na wewe kama unaona kwamba wewe hutaki kuwa mchumba, basi naomba unipishe niendelee kutafuta wachumba niweze kufunga ndoa. Akasema basi sawa, tuendelee kuishi hivyo hivyo. Tukaendelea kuishi naye. Tumeishi naye, tumeishi naye, tumeishi naye huku mimi naendelea kutafuta mchumba mwingine. Nikaja kupata mchumba mwingine ambaye kwa ni mchumba wa tatu, Bi Mariam. Kaenda kazungumza naye. Akasema bwana, kama unataka kuzungumza na mimi na unataka kunioa mimi, cha kwanza kabisa nataka ndoa. Akasema mimi ndoa nitafunga na wewe na mimi niko tayari kufunga ndoa, ila ndoa yangu mimi bwana nataka nifunge ndoa na wanawake watatu. Akashtuka, watatu? Kwa hiyo haiwezekani. Sasa wewe haiwezekani kivipi? Mimi sijawahi ona hiyo ndoa ya wanawake watatu. Nikasema mimi sifungi ndoa na wanawake watatu, mimi nafunga ndoa na wewe. Hao wengine waache. Hao nafunga nao wao. Mimi ndio nafunga ndoa na wanawake watatu, ila wewe unafunga na mimi tu mume wako basi. Sasa inakuwaje kwa siku moja? Akasema hiyo sasa ni kazi, ni sio kazi yako, ni kazi ya shehe. Shehe ingekuwa na yupo hapa ungemuuliza shehe, hii ndoa inakuwa kwaje? Ila mimi najua nafunga na wewe nimemaliza. Na mwingine nitafunga naye nimemaliza. Ile itakuwa siku moja, akasema sijawahi ona. Sasa kama hujawahi ona sasa ipo siku utaona. Endelea kuishi. Bahati nzuri sikutaka kurudi nyuma, nikaenda paka kwao, kajitambulisha. Nikatoa kishika uchumba, akanikaribisha. Lipa mahari, nikasema asante, alhamdulillah. Wake zangu kila mmoja anaishi sehemu yake. Kwa sababu mkubwa kabla bado sijamuoa nilikuwa tayari nishamjengea nyumba yake. Na nikamwambia hapa ndipo utapokuwa unaishi. Hao wanawake wengine kila mmoja kwa andaa mazingira kwamba kila mmoja nitamchukua atafikia kwake. Kwa kila mwanamke anakaa nyumbani kwake. Na hapa tupo kwa mke wangu wa pili. Ila mazungumzo ya wao na mimi tukikaa sehemu moja, mazungumzo ni mazuri na yanaenda vizuri tu. Wao kwa wao kwanza wanaelewana na mimi kwa wote tuko pamoja.
Kwa upande wake, Bi Fatma Rahel ambaye ni mke mkubwa na kiongozi katika ndoa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wao, amesema mwanzo alipoelezwa na mume wake jambo hilo alipata presha na homa ya hafla, lakini anamshukuru Mungu baadaye alikubaliana na hali hiyo na kwa sasa hana shida, na amesema ataishi vizuri na wadogo zake na anafurahia ndoa hiyo.
Na mimi ndo bi mkubwa wao, hawa ni wadogo zangu. Nimewakaribisha kwa moyo mmoja kabisa mkunjufu. Siku ya kwanza nilipoambiwa kwamba mume wangu amepata mwanamke mwingine, niliugua pressure ghafla. Sasa nikasema kwamba niliugua homa. Nikiulizwa naumwa nini sijui nachoumwa. Hofu. Ni kwamba mwanaume kapata mwanamke mwingine basi mimi nimeachwa. Kumbe mwanaume ana lake moyoni, ana lake jambo. Hiyo jambo alikuwa kalikaa kakaa kimya. Hakutaka kuniambia mapema. Kwa hiyo alivyoongeza mwingine tena ambaye ndo huyu, aisee, nilihisi kwamba nilitaka tu ardhi ipasuke basi niingie, yani nifunike tu. Nikajua kwamba kwa huyu mwanaume bahati sina. Kwa nimeshaanza kujipanga na maisha mengine. Kwa hiyo alivyosema kwamba nawaoa wote, lakini kukubali nilikubali, lakini nilikuwa sina matumaini kwamba je, hilo la kuoa wanawake watatu kwa siku moja lipo kweli au ni uongo tu anaongea. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wangu, na wazazi wangu pia walishangaa sana. Wanawake watatu kwa siku moja. Mwanaume muongo anawadanganya, haiwezekani na hatujai kuona. Na siku yenyewe nilikuwa na furaha na sana. Sana tu. Yaani niliona kawaida. Yaani kawaida sana. Na wadogo zangu nawachukua kama wadogo zangu, nawachukua kama ndugu zangu pia. Na sina kinyongo nao hata kidogo. Kwa wanawake wanaokataa, naambiwa sio na kinyongo, wao wanakubali wamezaa, wakisema kwamba nakuongezea mke wa pili, kubali tu. Najua maumivu utaumia ndio, lakini itafikia sehemu yatapoa, utaona kawaida. Mimi naomba mume wangu aongeze.
Aongeze mwanamke mwingine. Hatujakamilika. Sheria ya dini wanawake wanne. Hapa katikati bado kuna pengo. Aongeze tukamilike.
Ulivyoambiwa kwamba unaenda kuolewa kuwa mke wa pili ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha tu.
Na baada ya kuwashirikisha wazazi wako walikusapoti vizuri?
Walinisapoti. Walikuwa tu wananisihi nimheshimu mume wangu, nimheshimu mzazi wake, pia na mke mwenza hapa.
Kwa jina naitwa Mariam Manota, ni bibi wa tatu. Nilipoambiwa naolewa kuwa mke wa tatu, nijisikia tu vizuri, kwa sababu hata kipindi Adamu aliumbwa alikuwa peke yake. Pia akaja akaumbwa mwanamke ambaye ni Hawa. Hawa sio mmoja, ni wengi. Kwa hiyo nilijisikia tu vizuri. Maisha baada ya ndoa ni mazuri pia. Tunapendana, tunaheshimiana. Nimefurahi kupata mabibi mkubwa zangu hawajisikii, wapo vizuri kwa kweli.
Ndoa ya huyu Asmani mwanangu, mimi nimeiona ni nzuri sana. Kama wangekuwepo na vijana wengine wenye mtazamo kama yeye, nafikiri mabinti wasingekuwa wanajiuza, wala mabinti wasingekuwa wengi mitaani. Wangekuwa wanajitoa mhanga, mwanaume mmoja na wao wanawake wanne, tena kwa kufunga ndoa kwa faraja kama hivyo walivyokaa. Yaani mimi kama mzazi nimefurahi na nimependa pia. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini hii ndoa, yaani kwa mara ya kwanza mimi nina miaka 64 ndo nimeiona. Yaani sijawahi kuona. Si nimekuambia kwamba mimi nina miaka 64, lakini sijawahi kuona kwamba kuna ndoa za Waislamu wanafunga siku moja na wanawake watatu. Hili ndio tukio la kwanza mimi mpaka nimeota mvi hivi, sijawahi kuona. Hapa ndo mwanzo nimeona. Lakini ni la raha, la faraja pia, kwa sababu tuna wasichana wengi wanajiuza, wanatembea uchi huko. Kwa hiyo mimi namshukuru huyu baba, hawa mabinti kawaweka kwenye maadili mazuri.
Karibu katika msimu mwingine wa CRDB Bank Marathon, kasi isambazayo tabasamu. Jisajili kupitia www.crdbbankmarathon.co.tz uwe sehemu ya wasambaza tabasamu watakaochangia ujenzi wa kituo cha afya ya mama na mtoto, matibabu ya kina mama wenye matatizo ya fistula na watoto wenye matatizo ya moyo. Kujisajili ni shilingi 45,000 tu kwa mtu mmoja na shilingi 40,000 kwa mtu mmoja katika kikundi cha watu 30. Mbio za CRDB Bank Marathon 2023 zitafanyika Agosti 13 mwaka huu katika viwanja vya The Green Oyster Bay jijini Dar es Salaam, zikiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. CRDB Bank Marathon, kasi isambazayo tabasamu.